Yele, yelelele, family friend,
Kwanza baba, Kanani jana hakulala hapa nyumbani, ila aliniaga kwamba anasafiri. Sasa pengine nifanye utaratibu wa kumpigia simu Kanani nimuulize kama huko aliko yuko na Ida na kama yuko naye ana hali gani. Alafu wewe sasa uwe hewani ili sasa nikipata taarifa zozote kumuhusu Ida niweze kukupatia.
Tafuta dada yako alafu pigia mimi simu. Sawa?
Sawa baba.
Ah.
Rafiki yangu adui
Ina maana baba naye anayo taarifa kwamba Ida ana mimba. Itabidi nimwambie Kanani kwamba taarifa zinafahamika. Yes, itabidi nifanye hivyo.
Kweli chenye mwanzo hakikosi mwisho. Yelele, hama hama, tunapotezana badala ya kuongezana. Yelele.
Umeshampata huyo Ida?
Hapana, mpaka sasa hapana kumwona Ida wala Kanani. Niko naenda mpaka kwa duka ya mjomba wake Kanani. Bako wanasema duka imefungwa siku mingi. Sasa niko naona niende kwa mjomba wake nyumbani yake iko naishi yeye, mjomba wake anaita nani, Mbekae. Niko naenda kwa mjomba wake Mbekae, hapana kuona mtu. Sasa niko naona nashauri wewe dada, njoo huku tusaidiane, tafuta Ida, kwa sababu wewe iko mwenyeji huku na mimi niko mgeni. Sasa itakuwa rahisi kupata Ida kwa sababu mimi niko ni mgeni, hapana kuona Ida, niko nazunguka sana.
Sasa sikia, mimi siwezi kuja huko, yaani siwezi kuisogelea hiyo aibu iliyopo huko. Hapa cha kufanya ni wewe beba mizigo yako njoo, ila tu hakikisha unakuja na mwanao.
Niko najiandaa nije dada. Sawa.
Ah baba we, ah mama we, rafiki yangu adui eh mama we, eh baba we, we kaka, we dada, familia kweli chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Halo baba.
Halo. Niyo mwanangu. Mpaka sasa hapana kuona Ida wala Kanani. Kwa hiyo nimeongea na dada yangu, niende kwake, twende tukaunganishe nguvu ili tuweze kutafuta Ida. Sasa kitu ingine mwanangu, jiandae tuondoke saa hii.
Hapana mzee, mi siwezi kwenda kwa sababu biashara zangu nitamwachia nani sasa?
Kwa hiyo iko najua mtu amepotea ama iko namna gani?
Ah, sorry.
Jiandae saa hii shamba kwenda kwa dada yangu, tutafute Ida mpaka ipatikane. Sawa?
Haya sawa.
Ida takuwa iko wapi Ida? Lakini mbona iko napendana mchumba wake?
Hili swala nalo mbona linataka kunivuruga tena hili? Nianze kusafiri tena kupelekwa shamba wakati najua kabisa yani huyu Ida yuko wapi. Kama vipi kinishinda Kanani atanisamehe bwana. Basi. Mdogo wangu, nimekusaidia sana, lakini nanikosti. Natoka hapa naenda shamba kwa Mama Ida, kwa shangazi, kwa ajili ya kuwatafuta ninyi ambaye najua mko wapi. Wewe unataka kuondoka wewe? Ngoja niende kule. Kabla hujaondoka, naomba ukae chini tafakari. Eza ukajisalimishe kwa Mama Ida, nadhani atakuelewa, maana ashatokea tayari. Lakini ukiendelea kujificha ficha, ikaendelea kunikosti mimi. Kanani, utanisamehe, utanisamehe nakwambia. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Habari ya siku mingi dada.
Nzuri.
Kumbe shamba iko mzuri namna hii.
Hicho sio nilichowaitia. Kaka, ninakushukuru sana. Umeitikia wito, umekuja. Na pia umenikosea sana. Hivi huo uhuru wako wewe ulioupata wakati unaenda sijui Kongo, wapi wapi, umeona ulete nyumbani kwangu? Umefika nyumbani kwangu umejipa madaraka, unamwachia Ida anatoka na uhakika kabisa wewe ndio uliomwachia Ida aanze kufanya mambo ya ajabu. Lakini mdhali umekuja huku, jibu nitalipata. Kwanza kabisa ninaanza na Kanani. Nina uhakika Kanani hajulikani alipo, Ida hajulikani alipo, watakuwa pamoja. Ninaanza na Kanani.
Sasa dada, mimi niko natafuta Kanani, naenda mpaka kwa duka yao, biko banafunga muda mrefu sana.
Kwa hiyo niko naenda na kwa mjomba wake anaitwa Mbekae. Hapana kumuona Ida wala Kanani. Ndio maana mimi niko nakuya huku. Tusaidiane kutafuta hawa watoto.
Karibuni nyumbani. Ninaanza na Kanani.
Shit. Hii sasa imekuwa ngumu kwangu. Shughuli zangu zinasimama. Lazima nimrudie Kanani. Lazima nimrudie Kanani. Vipi Kanani?
Poa.
Kama nilivyokuambia asubuhi, nimetolewa huku, nimepelekwa shamba. Lakini muda huu unaniona hapa, nimerudishwa tena.
Dada, mimi naomba niombe msamaha kwa sababu mimi niko natoka mbali, niko natoka Kongo, niko nategemea kuja kupata furaha kwa sababu niko naonana na dada yangu miaka mingi hapana kuonana. Sasa kumbe ninasababisha Ida kupata matatizo. Kwa hiyo niko na kuomba msamaha dada yangu, nisamehe kutokana na kupotea kwa Ida.
Mimi nimekusamehe. Hivi unajua kwa nini nimekuita hapa?
Kwa ajili ya kumtafuta msichana anaitwa Ana. Na yote hii ni kwa sababu ya ujinga wako tu. Inazidi kunikosti. Napoteza muda mimi.
Kivipi?
Nimekwambia mwanao ndio atakayeturahisishia hii kazi. Umenielewa?
Wewe huyu Ana unamfahamu?
Namjua.
Unafahamu mahali anapokaa? Sasa basi, kama unafahamu nyumbani kwake, mimi narudi shamba kwa shangazi, naenda kumwambia kuwa nimeonana na Ana na namwambia kuwa anahitaji pesa. Na hiyo pesa hatachukua mtu mwingine zaidi yangu mimi. Nitaichukua kwa ajili ya kuwalipa vijana niwaweka kwenye vibarua vyangu.
Na kama hiyo pesa itatumwa, basi nitakusaidia kwa namna nyingine ili niweze kupata pesa nyingine. Na la hasha haijatumwa, nitakuwa ina namna tena, nitakutaja.
Mambo dadangu.
Sasa Dorisi, mdogo wangu, yaani wewe wakuniambia mimi mambo kweli?
Dada. Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Salama dada. Vipi, umekwisha kupata habari yoyote kuhusiana na Ida?
Haya. Shikamoo.
Marahaba. Vipi? Ndo umekuja kuniletea jibu?
Hapana. Hata bado sijafikiria. Bado. Sema nakuletea jibu saizi bado. Kilicholeta mimi hapa kitu kimoja. Dangu mimi na njaa. Mimi sijala. Toka jana sijala. Mashoga zangu wenyewe hata hawapo, sijui hata ameenda wapi. Hata hawajaniaga. Shoga yangu aliyekuwepo ndio yule.
Mpaka sasa hivi sijapata taarifa yoyote. Nio hajarudi mpaka leo.
Lakini Nio inarudi usiku wakati wewe inakwisha kwenda kulala. Na hata asubuhi ilikuwepo.
Sijala tangu jana. Kwa hiyo mimi nimekuja tu hapa unisaidie, kama una 3000 nipe.
Sana sikiliza mdogo wangu. Kama ni kuhusu kula tu, kaa hapo tupike, utakula, na hata ukijisikia kukibeba utabeba, utaondoka nacho nyumbani.
Mpaka tupike, tuanze kupika. Sio nipe basi hata 2000.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Vipi?
Safi.
Kazi yangu niliyokutuma imeendaje?
Kazi ambayo umenituma shangazi nimeifanya kama ambavyo uliniagiza. Nimeenda mjini kule, nimekutana na yule msichana ambaye ulinielekeza, na alichoniambia ni kwamba anafahamu mdogo wangu alipo, dada yangu Ida. Ila kitu kimoja anahitaji, anataka pesa.
Ni bora tusingejua.
Pesa?
Family friend become enemies.
Ndio.
Bei gani anataka?
Kweli marafiki ndo maadui leo
Anataka shilingi 70,000.
yelele yelele yele. Ah baba we, ah mama we, rafiki yangu adui
Dada,
Dolisi, hapo ninapokuambia mimi sina hata 100. Lakini kusukula tena uwe huru kabisa. Utakula, utashiba mwenyewe vile unavyojisikia, na ukitaka kubeba utakibeba, utaondoka nacho. Sababu mimi niko mwenyewe, hata kisema kibaki hakuna atakayekula.
Ama tunapotezana badala ya kuongeza.
Sawa, nitafanyaje? Ndio huko mwisho nije kufa. Sasa tunisubirie tupike tule.
Sawa, subiri hapa. Tutapika muda si mrefu kidogo tu hapa. Tunapika zetu tunakula.
Yamepotea, hatupendani tena familia, family friend.
Tuko.
Ana, mimi sijui niseme nina shida au nina matatizo, yani mpaka nachanganyikiwa.
Samahani, kwa sababu mimi ndiyo niko nasababisha haya matatizo. Naomba wakati niyo inapeleka hiyo pesa na mimi niende kumchukua Ida. Nataka nije naye, nikuye naye pamoja, kwa sababu mimi nakuja huku, mimi nasababisha matatizo kwa Ida, lakini naomba niende kumchukua niye naye pamoja.
Sawa. Sawa, nimekuruhusu.
Hataki kuongea na mtu yoyote, hataki kutoka ndani, hataki kula, yani muda wote yeye analia. Yeye anachokitaka tutoroke, na mimi sipo tayari. Nachokuomba ni kitu kimoja. Najua Mama Ida atawaagiza watu waje kwako kwa ajili ya kumtafuta Ida. Sasa nakuomba wakija watajie pesa.
Kweli chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Pesa. Lakini Kanani,
tunapotezana
kwa nini napitia yote haya? Wakati mimi nishakwambia nakupenda.
Ana, mimi najua wewe unanipenda sana, lakini nakuomba ili kwanza nilisolve, halafu tutaendelea na mambo mengine. Au upendi pesa? Huu mchongo wa hela.
Lakini mimi nakupenda wewe Kanani.
Sawa. Azu utanipenda mimi sina hela. Ana, nisikilize mimi. Mimi pia nakupenda sana, lakini nisikilize. Usiniangushe katika hili. Watakapokuja wale watu, mimi nitakuwa nyuma yao, ila kwako sitojitokeza. Ila wakikupa ile pesa ndo nitatokea ili tugawane.
Basi sawa.
Kama ni hela.
Dada. Mbona unapiga dili za hela hivyo? Milioni 5?
Ah,
dadangu mimi na wewe. Milioni 5. Ah, mimi na wewe.
Kwa kubali. Basi haina shida mdogo wangu.